Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Novemba 20, 2023 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema makaburi yaliyojaa yageuzwa dili mjini. Hiyo ni habari inasema makaburi yaliyojaa yageuzwa dili mjini, vigogo watajwa, familia za changia kaburi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini washtukia ujenzi wa kituo cha polisi kugharimu milioni 802. Hiyo ni habari inasema washtukia ujenzi wa kituo cha polisi kugharamia milioni 802. Lakini Zeki kuanza uandikishaji wapiga kura wapya Pemba. Zeki kuanza uandikishaji wapiga kura wapya Pemba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mwandishi Nipashe Simiyu afariki dunia. Mwandishi wa Nipashe Simiyu afariki dunia. Lakini kuna habari inayosema NSSF yapongezwa matumizi tehama daraja la Nyerere. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, kuna habari inayosema Gamondi aiandalia surprise Belouizdad. Gamondi aiandalia surprise Belouizdad, ataka kwenda kuishangaza kwao, huku akieleza tayari amekisuka kikosi chake. Huyo ni kocha wa Yanga Gamondi ya jinasibu. Lakini bado kuna habari inayosema Kadena aanza kupata dawa ya mabeki Simba. Kadena aanza kupata dawa ya mabeki Simba. Lakini kimataifa Sancho hana mpango na Saudia. Kimataifa Sancho hana mpango na Saudia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaandika RPC chambua ahusika wa askari kesi ya mauaji. RPC achambua uhusika wa askari kesi ya mauaji. Lakini bado kuna habari kubwa inasema wakodi wenza wa kwenda nao kliniki. Hii ni habari inayosema wakodi wenza wa kwenda nao kliniki ni kutokana na utaratibu unaowataka wajawazito kuambatana na waume zao. Mashemeji bodaboda waziba pengo, kupoteza muda, hofu kupimwa ukimwi, lakini vyatajwa kuwa sababu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini safari za hija ziwe na jicho la biashara. Safari za hija ziwe na jicho la biashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Askofu Ruzoka aaga akiahidi kubaki jimbo kuu Tabora. Baba waliyefiwa na mtoto Israeli aeleza machungu yake. Sababu za watoto kukataa ziwa la mama zatajwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, tuangazie habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Rais Dr. Samia ashusha neema kwa wanyonge. Rais Dr. Samia ashusha neema kwa wanyonge, aagiza wananchi wasio na uwezo waunganishwe maji kwa mkopo. Hii ni habari njema kwa Tanzania, sasa maji ni kwa mkopo. Lakini kituo cha polisi Butiama kikamilike Desemba. Jopo la wataalamu 22 watumwa India kujifunza. Jopo la wataalamu 22 watumwa India kujifunza. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini gazeti la Uelekeo kwenye michezo linaangazia Pazi waenda kuchuana kikapu Afrika Kusini. Pazi waenda kuchuana kikapu Afrika Kusini. Jamhuri Kihwelo avunja ukimya 5G. Jamhuri Kihwelo avunja ukimya 5G. Lakini kuna habari kubwa kwenye gazeti ya Uelekeo linasema huyu ni Charles M'Mombwa. Huyu ni Charles M'Mombwa. Lakini Clara azidi kung'ara Saudia. Huyu ni Clara azidi kung'ara Saudia akichezea timu ya Al Nassr ya wanawake. Huyu ni Clara Luvanga. Lakini United wapata pigo jingine. Hao ni Manchester United, na hii ni habari kimataifa. Wapata pigo jingine. Lakini kwenye gazeti letu la Mwanaspoti, gazeti la michezo, na lenyewe linaandika kikao kimeamua, Simba sasa ni Mtunisia, CV kubwa ya mbeba, dau la mchomoa Benchika, dau kubwa la mchomoa Benchika. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini baada ya Niger hao Morocco tunao. Hao ni Taifa Stars wanasema baada ya Niger hao Morocco nao tunao. Lakini chini Mastaa Yanga washtuka. Mastaa Yanga washtuka, Mwamnyeto afunguka, Kigogo aanika mkwanja wa CAF. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini bado kuna habari inayosema nyota Ruvu Shooting watimka, nyota wa Ruvu Shooting watimka, kocha amzuia Kibu kikosini. Kocha amzuia Kibu kikosini. Hiyo ni habari kubwa ya kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini bado kuna habari inayosema chini ya Rich Life Man United fresh. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Demokrasia na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaandika polisi tena. Polisi tena, mganga adaiwa kupotea mikononi mwao. Moto mtoto asimulia mkasa mzima, hofu ya tanda kwa majirani, RPC asema hana taarifa. Hiyo ni habari inayosema polisi tena, mganga adaiwa kupotea mikononi mwao. Lakini maofisa uhamiaji wakamatwa kwa tuhuma za mauaji. Hiyo ni habari bado inaendelea kushika vichwa vya habari. Maofisa uhamiaji wakamatwa kwa tuhuma za mauaji. Lakini Zitto amtaka Samia kuunda tume kutatua migogoro ya ardhi. Zitto Zuberi Kabwe amtaka Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya kutatua migogoro ya ardhi. Lakini aliyeua wadogo zake acheka baada ya kuhukumiwa kunyongwa. Aliyeua wadogo zake acheka baada ya kuhukumiwa kunyongwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini NMB yakabidhi mabati ya milioni 28 Kisarawe. NMB benki yakabidhi mabati ya milioni 28 Kisarawe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Demokrasia linaandika Kinda Azam asajiliwa Vancouver ya Marekani. Kinda Azam asajiliwa Vancouver ya Marekani. Dili limeanza kulipa. Hapa kuna habari inayosema dili limeanza kulipa, likionyesha wachezaji wa Taifa Stars na huyu ni Mombwa akionekana hapa, na habari inasema dili limeanza kulipa. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwa asubuhi ya leo, gazeti gwiji la habari Tanzania linaanza na habari inayosema makaburi 426 yaandikishwa kuhamishwa Dar es Salaam. Makaburi 426 yaandikishwa kuhamishwa Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Joketi wanaume msife na tai shingoni. Huyo ni Joketi asema wanaume msife na tai shingoni. Rais wa Romania aondoka, Samia amuaga Ikulu. Rais wa Romania aondoka, Samia amuaga Ikulu. Lakini bado kuna habari inayosema BOT thamani mauzo ya madini imeongezeka. Hao ni BOT wanasema thamani ya mauzo ya madini imeongezeka. VAT iondolewe nyumba za NHC. VAT iondolewe nyumba za NHC. Zitto ashauri iundwe tume ya migogoro ya ardhi. Samia nitampa ushirikiano Kardinali Rugambwa asema nitampa ushirikiano Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Dr. Bilali, hisabati imenifikisha nilipo. Ana shahada 3 za fizikia, ni mtaalamu wa nyuklia. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Habari Leo kwenye michezo inaandika Stars yageukia Morocco. Stars yageukia Morocco, Samia anunua tiketi zote za mzunguko. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan anunua tiketi zote za mzunguko. Yanga kuifuata CR Belouizdad kiaina. Yanga kuifuata CR Belouizdad kiaina. Lakini Burundi yafungwa na Gaboni kwa Mkapa. Burundi yafungwa na Gaboni kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe kwenye kurasa mbele inaandika Rais Samia amalize kilio cha wachimbaji madini Iramba. NMB ya mwaga mikopo ya shilingi trilioni 1.8 kwa zaidi ya wanawake 168,900. Mwenyekiti bodi ya nishati vijijini aagiza miradi yote ikamilike kabla ya Desemba 31. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini waganga wakuu wafundwa uwekezaji wa Rais Samia. Waganga wakuu wafundwa uwekezaji wa Rais Samia. Madiwani Lushoto watakiwa kusaidia ukusanyaji mapato. Hiyo ni habari inasema inawataka madiwani Lushoto watakiwa kusaidia ukusanyaji mapato. Lakini kuna habari inayosema polisi wakamata mifugo 303 ikitoroshwa nje. Polisi wakamata mifugo 303 ikitoroshwa nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo gazeti la Majira linaandika Rais Samia alipia mzunguko Taifa Stars na Morocco. Ni tiketi zote kwa mzunguko sasa Rais Samia amezilipia. Lakini Yanga yaichimba mkwara mzito Al Ahly. Yanga yaichimba mkwara mzito Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Majira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.